Kumekuwa na comments nyingi na mjadala mkubwa mtandaoni kwamba Wazanzibari hawajaguswa sana na msiba huu wa marehemu rais mstaafu, kwamba Wazanzibari hawajajaa uwanjani, hawajaenda kumzika, Wazanzibari wana majeuri, wanajikuta wao hawajali, ili mradi. Jamani, mi naamini ifike muda tuelewane jamani, sote tuko tofauti. Kwa hiyo kama binadamu tuko tofauti na culture tofauti, basi maisha yetu pia tunayaishi tofauti. Kuna watu wana taratibu zao na mila zao za kuishi na kuna taratibu na mila zao za kuzikana. Na sisi kama Wazanzibari tuna taratibu maalum za kuzikana. Kule kwetu kaskazini ukifa hata Israeli hajaondoka vizuri, ushakuja kubebwa kwenye gari ya shamba. Unabebwa gari ya shamba, unakwenda zako huko, unazikwa, unawekwa kwenye kitanda cha kamba, unasomewa, unasaliwa hata saa 4, watu wote washaenda za ukondeni. Sio kwamba maisha ya yule mtu aliyokufa hayana uzito, bali ndio kwamba sisi kwetu hatuweki maiti na kuna vitu vingi na taratibu nyingi. Kwa hiyo unakuta inawezekana kweli sio watu wengi waliokwenda uwanjani, lakini kila mtu, kila kikundi basi tunaojadili huu msiba. Kila mtu anatizama jamani, kila mtu anajiambia jamani, maisha tunapita tu. Jamani, haya hivi tunavyokwenda hivi tunafanyaje? Kwa sababu sote tunajua ukitaka mawaidha basi kifo ni mawaidha tosha. Pale we mwenyewe unajiambia kwetu sisi kama Wazanzibari basi tunasema tunajivunia katika mtu ambaye Mungu amempa baraka kubwa katika maisha. Ngumu katika kipindi hiki mtu mwingine kupata baraka zote, basi hakuna kama Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwanza ameishi mpaka miaka 98, mashallah, karibu ya karne, na uzima wake na alhamdulillah na afya yake, hajaumwa ile sana, kakaa kitandani sana akashughulisha watu. Tunasema amekufa, ana wake wawili alioishi nao maisha yote, ana watoto, amepata baraka ya kuwa rais wa Zanzibar, amekuwa rais wa Muungano, vile vile uhai wake amemuona mwanawe akiwa rais, na maisha yake na watoto walioacha nyuma wako vizuri mashallah. Kwa hiyo tunaangalia baraka kama hiyo na kila kitu, lakini bado japokuwa amezikwa kitaifa, viongozi wote sote tumeacha yetu, tumemsubiria, bado kaburini kaenda peke yake, bado kaburini anakwenda kwenye mwanandani, bado hakuna hata mmoja aliyosema mimi nampenda huyu mzee basi nitaenda naye. Hapana, maisha kila mtu kaendelea. Kwa hiyo pale kuna somo kubwa. Sisi tunakuwa sio viburi wa Zanzibari, bali tunazidi kujitathmini na maziko kama yale, tunazidi kujiambia na kujikumbusha kwamba jamani, tusijihumze. Ramadhani wapo, tusijihumze. Kifo siku moja tu. Albaqau lillah, ataibaki ni Mwenyezi Mungu peke yake. Unaweza ukawa utakavyokuwa wakati uko juu ya tumbo la ardhi, lakini ukiingia ndani ya ardhi we unageuka kuwa chakula cha funza tu. Hata uwe nani, kaburi lako we unaenda kukaa kwenye mwanandani. Hata uwe na pesa gani huwezi kununua uhai, hata uwe na nini huwezi kununua uzima, hata uwezi yani. Kwa hiyo unajikuta sisi tunakuwa tunajitizama sana, na ndio maana unaweza ukatuona tunadharau, hatujali vile vitu ambavyo watu wa kawaida wanaweza kujali katika maisha. Unajijua, nakufa niache urithi, niache ugomvi. Kwa hiyo unakuwa sometimes ukiwa hujatuzoea unaweza kuona ni kiburi kikubwa sana, lakini sio kiburi jamani. Mimi hilo naomba tu niwaambie, sio kiburi, ni kujitathmini, ni kumshiba Mungu. Na ikiwa tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, sikwambii uongo, kuna watu si wenyewe walikuwa wananiambia, ni sabra jamani, tena maskhara tumekaa kwenye shughuli leo ni siku Shaaban, tuko kwenye shughuli kama vile sio Ramadhani. Kwa hiyo humsiba kama tunaweza kusema Mwenyezi Mungu pia amemjalia mzee wetu, katupa zawadi kutukumbusha tunaelekea kwenye Ramadhani, zimebakia siku chache. Kwa hiyo hakuna maharusi, hakuna mashughuli, hakuna chochote. Sote tumekuwa na huzuni na sote sasa tumekuwa sasa na matayarisho mazuri zaidi. Na ukitulia sasa, baada ya kutulia harakati zetu, unaona kwamba Ramadhani ishaanza kunukia, Ramadhani ishaanza kuelekea. Kweli kama alivyosema mzee wetu, maisha ni hadithi. Hakikisha unaacha hadithi njema.